Wakati giza likisonga, neema huongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dunia ipo katika shughuli zake za kila siku, wanadamu wamejiwekea taratibu na sheria na kanuni ili mimea endelee kuwepo katika uso wa dunia. Wizara za maliasili, wizara za mazingira zimeweka taratibu ya kwamba tupande miti ili miti endelee kuzaana. Vivyo hivyo katika maziwa na bahari zipo taratibu, zipo sheria, zipo kanuni ya kwamba sumu isitumike, nyavu fulani zisitumike, ili wale viumbe katika maji waendelee kuzaana na kuishi. Hata barabarani unapotembea zipo sheria, zipo kanuni, zipo taratibu katika kusafiri popote pale. Hata unapopita katikati ya mbuga za wanyama utakuta zipo kanuni, zipo sheria, zipo taratibu ya kwamba fanya hivi ili uweze kuokoa watu wengine. Kama viumbe vimepewa taratibu na sheria, kama sisi kwa sisi ili mataifa yaweze kushikana, tumepeana taratibu, sheria na kanuni. Kwa nini Mungu wa upendo asiweke sheria? Kwa nini Mungu wa upendo asiweke utaratibu na kanuni? Kwa nini Mungu wa upendo aweke sheria? Kwa nini sasa aweke sheria? Ya Mungu inaonesha nini? Kwa nini Mungu aweke sheria? Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 3 mstari wa 20, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya nini? Kwa njia ya sheria. Mungu anaweka sheria akifahamu ya kwamba ili uweze kutambua dhambi lazima sheria iwepo, lazima kanuni ziwepo, ya kwamba mimi nimefanya kosa. Unafanyaje kosa kama sheria haipo? Kwa nini Mungu afanye hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu ili utambue dhambi lazima aweke sheria. Dhambi ni nini? Kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, ni uasi wa sheria ya Mungu. Maana yake ni kwamba dhambi iko hapa, sheria ipo hapa. Ili uweze kutambua ya kwamba umefanya kosa, mimi nimefanya kosa, kuna sheria. Ndivyo ambavyo Mungu amefanya kuwepo kwa taratibu hizo, ili mahakama ziwepo, ili iweze kufikishwa kotini kwa kosa la wizi, ipo sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo sheria, ipo sheria. Ikiwa hakuna sheria, basi dhambi isinga likuweko. Katika kitabu cha Warumi sura ile ile ya 4 mstari ule wa 15, neno la Mungu linasema, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwa sheria hapana kosa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipelekwa kotini kwa kosa la wizi, kwa kosa la wizi au la udanganyifu, kwa kosa la uhaini, kwa kosa lolote lile, maana yake sheria ipo. Ili uweze kunishtaki lazima nimevunja sheria. Ndivyo ambavyo Mungu pia ameweka utaratibu ya kwamba pasipokuwa na sheria basi dhambi isinga likuwepo. Hakuna mtu anayeweza shtakiwa kotini kwa tendo la kuvunja sheria kama sheria yenyewe haipo. Ndivyo ambavyo Mungu amefanya hivyo. Sheria ni kizuio kwa watu wa namna gani? Je, sheria inamfunga mtu yoyote yule? Na kwa nini Mungu aliweka sheria na ipo katika kizuio cha mtu wa namna gani? Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu. Sheria usiponena kwa utaratibu, maana yake sheria iko pale. Ukiwa ni muasi, maana yake sheria Ipo pale. Wewe ambaye unafuatilia matangazo haya popote pale walipo, tafadhali, ikiwa lipo swali, ipo kuna jambo lolote unatamani ufahamu kuhusu sheria ya Mungu, tafadhali usisite kuuliza swali lako kwa namba ambayo inapita katika skrini yako, lakini pia kwa kutumia YouTube hiyo channel unaweza ukauliza swali lako nawe utapata majibu. Akilifahamu neno hili ya kuwa Timotheo anasema sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao, wapigao mama zao na wauaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika familia zetu baba anaweza kuweka utaratibu ya kwamba kufika nyumbani mwisho saa 12 jioni kwa watoto wake. Hizo ni taratibu. Hivyo hakuna baba wala mfalme ambaye hupenda watu wake kuacha pasipo sheria za kuwalinda. Ndivyo hivyo hata Mungu anafanya hivyo. Ameweka sheria ili kuwalinda watu wake. Maana alifahamu watu wanaweza wakaua, alifahamu watu kwa tabia, kwa sababu ya dhambi kuna kuwepo na uasi, na hivyo anaweka sheria ili kuwalinda watu wake. Sheria ya Mungu. Msingi wa sheria ya Mungu ni nini? Haya ni maswali tunajifunza kupitia maswali. Sheria ya Mungu imefungwa katika nini? Msingi wake hasa ni nini? Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 fungu la 37, 39 na 40. Neno la Mungu linasema, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Fungu la 39, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. 40, katika amri mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu imefungwa katika msingi wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda na ndio maana ameweka sheria. Asingeweka sheria za kutulinda kama hatupendi. Kama ambavyo anasema, unavyompenda ndugu yako na jirani yako ndivyo ambavyo uipende nafsi yako pia. Sheria ya Mungu imefungwa katika msingi wa upendo. Na hivyo sheria ya Mungu katika maandiko matakatifu Biblia inapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza hadi wa 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 17, nitaanza fungu la 3. Neno la Mungu linasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sheria ya kwanza. Sheria ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Anaendelea kusema, usivisujudie wala kuvitumikia, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Utaona katika masinagogi mengi, makanisa mengi, sehemu nyingi na katika nyumba zetu, mtu ameweka sanamu yake kwa mfano wa mbinguni, akiamini ya kwamba huenda Mungu yuko mbinguni, anafahamu hivyo, huenda anapata picha kwamba Yesu alikuwepo, kulikuwa na mama yake Yesu na vitu kama hivyo, na hivyo anaweka sanamu ya kuchonga. Onyo linasema ya kwamba usijifanyie sanamu kwa mfano wa mbinguni, duniani, hata majini chini ya dunia. Ya tatu anasema fungu lile la 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya 4 fungu lile la 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni sheria ya Mungu. Amekupa siku 7 katika juma, lakini akakwambia siku ya kwanza fanya kazi, ya pili fanya, ya tatu mpaka ya sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Anasema siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako, na wowote wanaokaa pale, iwe ni mifugo, wasifanye kazi yoyote. Amri ya 5, neno la Mungu linasema katika lile fungu la 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Heshima kwa wazazi. Mungu alifahamu ya kwamba ili mwanadamu aendelee kuishi lazima atambue kwamba kuna wazazi, lazima heshima ichukue nafasi yake ili siku zako zipate kuwa nyingi. Usiue, amri ya 6, usizini, usiibe. Na ile ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Na ile ya mwisho ya 10, fungu la 17 anasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizo ni amri za Mungu. Na hizi amri za Mungu usifikiri zimekuja vyovyote vile. Musa mwenyewe anasema kitu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 fungu la 10, anasema Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amri hizi za Mungu aliandika kwa chanda cha mkono wake mwenyewe. Ndiyo Biblia nzima imeandikwa kupitia watumishi wa Mungu. Kwa kuvuviwa na Mungu Biblia ikaandikwa, lakini kuweka uspesho wa amri 10 za Mungu, Musa ambaye alipewa amri hizi katika mlima Sinai, Musa mwenyewe anasema Mungu alimpa sheria ya Mungu ikiwa imeandikwa katika mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa mkono wake Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu, sheria ya Mungu aliandika mwenyewe kwa mkono wake mwenyewe. Sheria ya Mungu ni ya namna gani? Ndiyo imefungwa katika msingi wa upendo, ndiyo ipo, ni sheria ya upendo. Lakini je, sheria ya Mungu ni ya namna gani? Ni ya namna gani hii sheria ya Mungu? Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7, Warumi sura ya 7 mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema 7:12 linasema, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya Mungu ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni takatifu. Na kama haitoshi, katika Zaburi ile ya 19 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema sheria ya Bwana ni kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Sheria ya Mungu ni takatifu, sheria ya Mungu ni kamilifu, imetimia, haijapungua. Mungu alipima sheria yake akaamini na anaamini ya kwamba katika amri hizi 10 zimetimia. Sio kutimia tu, ni takatifu. Sheria ya Mungu ni kamilifu na sheria ya Mungu ni takatifu. Unaweza kujiuliza, je, ni kweli Mungu amemuumba mwanadamu na sheria hii amempa mwanadamu ili aweze kuifuata? Je, malaika hutii sheria za Mungu? Je, malaika wao huwa wanasikiza neno la Mungu akitoa amri juu yao? Mungu anaposema fanya neno fulani, malaika hufanya. Katika kitabu cha Zaburi 103, Zaburi sura 103 mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Malaika wanaambiwa wanasikiliza neno la Mungu. Anaposema fanya hivi, husikiliza neno la Mungu. Sheria ya Mungu ni kamilifu na takatifu, ameweka kwa sababu ya upendo. Kama malaika watakatifu katika mbingu hufuata taratibu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, kwa nini sisi wanadamu inakuwa ni vigumu? Je, sheria ya Mungu itadumu mpaka lini? Watu wengi hujiuliza, wanakusema ya kwamba sheria ilishia pale msalabani na hivyo sheria haina maana yoyote. Je, Yesu mwenyewe anasemaje? Ni kwamba sheria haina maana yoyote au ni mawazo ya wanadamu?
Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 fungu la 17 hadi 18, Yesu anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu itadumu milele. Sheria ya Mungu ni kamilifu na takatifu. Na Yesu mwenyewe ambaye wanasema watu ya kwamba oh, hapana, sheria hii Yesu mwenyewe alimaliza pale msalabani. Yesu mwenyewe hajasema hivyo. Hayo ni mawazo ya binadamu. Lakini Yesu mwenyewe kwa kinywa chake mbele ya mkutano, mbele ya wanafunzi wake, mbele ya mitume wake, yeye mwenyewe akasema, sikuja kuitangua torati wala manabii. Kama mnamwamini Musa ambaye ameandika torati hii, mimi sikuja kuitangua, wala manabii mnaoamini sikuja kuondoa neno lolote hadi yote yaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu itadumu milele zote. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Na hilo ndio neno la Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na je, kama ndivyo ni kamilifu na ameiagiza ifuatwe, onyo gani linatolewa sasa kwa watu ambao wanavunja na kufundisha tofauti na sheria ya Mungu? Tumesoma sheria za Mungu katika ukamilifu wake na utakatifu wake. Je, Mungu mwenyewe anatoa onyo gani kwa watu ambao hawa wanavunja sheria na ambao wanafundisha tofauti na sheria ya Mungu inavyosema? Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni onyo. Yeyote ambaye atafundisha tofauti atakuwa ni mdogo sana, na hivyo Mungu anamshusha sana, maana amekaidi sheria ya Mungu. Lakini nasema yeyote ambaye ataifundisha na kuishika kama nilivyoamuru, ataitwa na atakuwa ni mkubwa katika ufalme wa Mungu. Yapo mambo kadhaa ambayo kwamba sheria hii itadumu muda mrefu na itadumu milele, kama tulivyosoma pale mwanzoni kwamba sheria hii haikuandikwa kwenye karatasi ya kawaida. Ili kuonyesha kwamba kitu ni cha muda mrefu, Mungu mwenyewe anaandika katika mbao za mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono wake mwenyewe, mbao za mawe. Lakini Yesu mwenyewe akasema ya kwamba zitadumu milele, sikuja kuzitangua. Na hivyo sheria haiwezi kuharibika, sheria itadumu milele zote. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile beti la pili la wimbo huu 100 namba 54, anasema nataka nimuone Yesu na nizidi kumsikia anaponena kitabuni na kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu zaidi zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Mungu anatoa onyo, lakini kama haitoshi, Wote tunafahamu ya kwamba Mungu Yesu atarudi tena. Ni nini itakuwa ni kanuni yake ya msingi katika siku ile ya hukumu? Je, Mungu atatazama kwa jicho gani? Atatumia kanuni zipi? Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 12 hadi ya 13. Neno la Mungu linasema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Watu watahukumiwa kwa sheria. Mungu atatumia sheria hiyo hiyo. Kwa mpaka anatoa onyo, maana yake anafahamu ya kwamba wakati wa hukumu ukifika, sheria itatumika. Tena anasema ni sheria ya uhuru, haijamlazimisha mtu yoyote yule, haijamlazimisha, lakini itatumika katika hukumu. Fungu la 13, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu haitakuwa na huruma kwa yote ambaye asiona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu, na hivyo imani bila matendo itakuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati giza likisonga, neema huonekana. Wakati wanadamu wakiweka kanuni na taratibu za kujiongoza wao wenyewe katika maisha yao, wakati wanadamu wakiweka taratibu za kuongoza viumbe vya asili ili viweze kuzana na kuongezeka katika bahari, katika nchi kavu, katika misitu, Mungu wa upendo anaweka sheria yake. Na kama haitoshi, si kwamba iliandikwa kwa kutumia mtu, hapana, ni yeye mwenyewe kwa mkono wake, kwa chanda cha mkono wake anaandika sheria. Katika kitabu cha Kutoka tumejifunza sheria hizo. Na kama haitoshi, anasema sheria hizi ni za upendo. Nafanya hivyo kwa sababu nawapenda niliowaumba. Na hivyo anaweka sheria yake ya upendo. Na kama haitoshi, anaweka onyo kwa yoyote ambaye hashiki sheria na ambaye anaifundisha visivyo. Anasema siku atakapokuja yule ambaye anafanya tofauti atakuwa mdogo katika ufalme wake, lakini yule ambaye anaifanya sawa sawa na mapenzi yake atakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haitoshi, anasema katika hukumu, anasema semeni nyie basi, je, ya kwamba si katika hukumu sheria ya uhuru itafanya kazi? Sheria ile ambayo alianzisha mwenyewe itadumu milele na ndio itakayotumika pia katika hukumu. Sheria yake ni takatifu, sheria yake ni kamilifu. Zaburi amesema ya kwamba sheria yake ni kamilifu. Mungu aliweka katika ukamilifu wake. Kwa mkono wake anaandika sheria akiamini kwamba ni takatifu na ni kamilifu. Na Yesu alipokuja akasema, sikuja kuitangua ile sheria wala torati wala manabii, lakini nilikuja kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Wewe ambaye unafuatilia mahubiri haya, matangazo haya jioni ya leo, tunapoenda kufika mwisho kabisa wa somo la siku ya leo, Mungu anaita watu wake kwa upendo ya kwamba sheria yake lazima ifuatwe. Kama malaika watakatifu mbinguni hufuata neno lake, anapoagiza fanya jambo moja, malaika watakatifu hufanya. Habari gani kwa mwanadamu ambaye kamuumba katika mavumbi na kwa pumzi ya uhai? Anampa sheria na kumwambia na kuita kusanyiko lote ya kwamba kwa sababu hukumu ipo na hukumu ingalipo, ishikeni sheria ya Mungu ambayo yameandika kwa mkono wake mwenyewe. Wakati giza likisonga, nuru na neema ya Mungu ingalipo. Na hivyo Mungu anaweka sheria yake takatifu ili kila mtu aweze kuifuata.